Ambao nilikuwa nimekudokezea japo kiduchu kuhusiana na kizaazaa ambacho kilishuhudiwa bungeni wakati wa kikao cha alasiri siku ya Alhamisi baada ya wabunge wawili kutupwa nje kwa kukosa kudumisha nidhamu. Mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro aliagizwa kuondoka bungeni na pia kuzuiwa kuhudhuria vikao vya bunge wala kufika kwenye ofisi zake bungeni kwa muda wa siku 4 kutokana na madai yake eti wabunge wenzake walihongwa ili kupitisha mswada wa BBI. Kwa upande mwingine, mbunge wa Kiambu Jude Njomo alitimuliwa bungeni kwa kutovalia nadhifu baada ya kujitokeza bungeni akiwa na mavazi ya Waislamu. Jione.
Shughuli za kawaida bungeni nusura zitatizike Alhamisi alasiri kufuatia madai ya kuwepo mgeni wakati wa vikao vya bunge hilo. Akisimama kwa hoja ya nidhamu, mbunge wa Suba John Mbadi alimjulisha Spika Justin Muturi kwamba mtu mmoja katika bunge hilo hakuwa anafahamika vyema.
Just a minute, just a minute. Is it about that statement? A stranger. Very well, very well, Honorable Mbadi. Who is a stranger?
Mr. Speaker, I've tried to figure out who one member of parliament is because I know all our Muslim brothers. But as a member of parliament, there's someone, I don't know whether he's a member of parliament, who is dressed, it's called who? No, honestly, Mr. Speaker, we need to confirm who this member of parliament is, who is dressed in Muslim, and I don't think he's one of our Muslim brothers.
Hata hivyo, wasiwasi wa Mbadi ulitulizwa baada ya mgeni aliyekuwa akizungumziwa kusimama na kujitambulisha.
Can you rise in your place and explain who you are?
I have the mic. Mr. Speaker, I'm Jude Njomo, the servant of the people of Kiambu.
Njomo alikuwa na mavazi ya Kiislamu kama dhihirisho la umoja na ndugu zetu Waislamu wanaoadhimisha sherehe za Eid.
Walk out to go and dress properly. Just walk out. Sergeant at arms, show him the door, go out and dress properly. It doesn't matter whose servant you are.
When we came here last Thursday,
Hata hivyo, kicheko kilizidi na kugeuka majonzi baada ya mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro kudai kwamba baadhi ya wenzake bungeni walihongwa ili kupitisha mswada wa marekebisho ya katiba wa BBI, huku akitishia kuwataja kwa majina wale waliohongwa.
And Mr. Speaker, there are many parameters on which members considered when they were voting. Number one, there are those like us, and many even who voted for yes or no, who voted through their conscience. Mr. Speaker, there are others that I have evidence who voted through their stomachs. Mr. Speaker, others voted on the basis of intimidation.
Madai hayo yaliibua hisia kali huku wabunge wakisema madai ya Nyoro yanadhoofisha hadhi na maadili ya wabunge wenzake. Hata hivyo, Justin Spika Muturi alimzuia Ndindi Nyoro kutaja jina la mbunge yoyote kabla ya kuwasilisha hoja kamili bungeni na kutoa ushahidi wa kutosha. Lakini matamshi ya Nyoro kuwahusu wabunge yalimlazimu Muturi kumfurusha mbunge huyo.
It's for that reason that understanding order 110, now that the motion has been carried, the Honorable Ndindi Nyoro can only be and will only be suspended from the precincts of Parliament, including his office, for the period of 4 days.
Kamchemenza, Darubini ya Channel 1.
Tazama.